Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Machi 12. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefina Bikira pamoja na Mtakatifu Theofanesi Abate. Mjini San Gimignano katika nchi ya Italia aliishi bikira mmoja jina lake Yosefina, ambaye alikuwa mfano wa Mkristo anayeteswa. Alikuwa msichana mzuri sana kwa umbo, lakini alipata ugonjwa mkali hivi kwamba hakuweza kujimudu kwa muda wa miaka 6. Alilala juu ya ubao bila kuweza kugeuka upande mwingine wala kujimudu kwa namna yoyote ile. Mama yake alipaswa kumwacha muda wa saa nyingi wakati alipokwenda kazini au kuwaomba maskini, lakini Yosefina hakunung'unika hata kidogo. Baadaye mama yake alikufa kwa ghafla na Yosefina akaachwa katika ukiwa mkubwa. Kama si Berdia rafiki yake mwaminifu kumtunza, basi Yosefina alikuwa hana tena mtu mwingine wa kumwangalia. Alikuwa sasa na ukiwa mkubwa hivi kwamba ilionekana wazi kuwa hataishi muda mrefu. Aliwategemea tu majirani maskini waliokuja kumsaidia mara kwa mara. Mwili wake wote ulienea madonda. Wakati wote wa mateso yake hakukata tamaa, bali aliyaita mateso yake kuwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kufa kwake, mwili wake ulitoa harufu nzuri ajabu iliyokijaza kile kijumba alimokuwa amekaa. Wakati maiti yake ilipokuwa ikichukuliwa kwenda kuzikwa, alimponya mgonjwa aliyekuwa na maradhi yasiyotibika. Mtoto mmoja pia alipona kwenye kaburi lake. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Theofanesi Abate. Theofanesi alizaliwa mwaka 817. Alilelewa chini ya uongozi wa Kaisari Konstantini wa tano. Baba yake alifariki mapema na kumwachia urithi wa shamba kubwa. Alimuoa binti aliyeitwa Patricia, lakini walikubaliana wasifanye tendo la ndoa. Theofanes alijiunga na watawa wa Polychronicon na Patricia akawa sista. Theofanes alianzisha nyumba za kitawa na akawa abate kule Sigriana karibu na pwani ya bahari ya Marmara, kati ya Sizikasi pamoja na mto Krimasti. Mwaka 787 alialikwa kushiriki katika mtaguso wa pili wa Nisea katika nchi ya Uturuki, ambao uliruhusu kutumia na kuheshimu sanamu na picha takatifu katika ibada. Lakini mwaka 814 Kaisari wa Armenia Leo wa tano alipinga maamuzi haya ya mtaguso na akakataza matumizi ya picha na sanamu katika ibada. Theofanesi alipinga uamuzi wa Leo wa kuvunjilia mbali sanamu na akapuuzia matishio yake. Hivyo Theofanesi alikamatwa akachapwa vibao 300 na kutupwa gerezani kwa miaka 2. Akiwa ametindikiwa mahitaji muhimu ya maisha. Akaugua vibaya sana na akapelekwa katika kisiwa cha Samothrasi nchini Ugiriki, mahali alipokufa tarehe 12 mwezi wa Machi mwaka 817.
Theofanes anaheshimika kama mtakatifu wa makanisa yote ya Roma na ya Mashariki. Theofanes alikuwa mwandishi wa jarida muhimu lililoandikwa kati ya mwaka 810 na mwaka 814. Rafiki yake George Sincerus alimuhimiza kuliandika. Jarida hili linaeleza historia ya dola ya Roma kati ya miaka ya 214 na 813. Jarida lake pamoja na lile la Nisefori wa kwanza, askofu wa Konstantinopoli, ni vyanzo muhimu katika historia ya dola ya Mashariki kwa karne ya 7 na ya 8. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Machi 12. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefina Bikira pamoja na Mtakatifu Theofanes Abati. Mtakatifu Yosefina Bikira pamoja na Mtakatifu Theofanes Abate, mtuombe.